Mtazamaji, nataka turejelee taarifa yetu ya awali inayofungamana na masaibu ambayo yanamkumba mwanaharakati Boniface Mwangi, na sasa nataka moja kwa moja tuungane na mwanahabari mwenza Laban Shaban. Amekuwa katika mahakama pale Kahawa akifuatilia taarifa hii. Na sasa Laban Shaban, wapo unanipata? Hebu tueleze, je, ni afueni kwake Boniface Mwangi, tuweza sema hivyo?
Asante sana Wakesho. Kama ni afueni, tuweze kumsikiza baadaye akija kuzungumza nasi akiwakilishwa na mawakili wake. Lakini habari za hivi punde zaidi ni kwamba mwanaharakati Boniface Mwangi ambaye amelala kizuizini kwa usiku ama siku mbili sasa, leo amewasilishwa katika koti ya Kahawa hapa na ameachiliwa kwa dhamana ya kibinafsi ya shilingi milioni 1. Kesi hii itasikizwa tena Agosti tarehe 21. Na habari nyingine ambayo ni muhimu sana kutambua sasa hivi ni kwamba kesi hii haijaorodheshwa chini ya masuala ya ugaidi ama sheria ya ugaidi. Ndio maana wakili mkuu Martha Karua ameomba mahakama ihamishe ama jaji wa leo Gideon Oenga Kiage ahamishe kesi hii hadi katika mahakama nyingine, manake mahakama hii inajulikana kwa kusikiliza kesi za ugaidi. Ni swala ambalo litabainishwa baadaye. Kwa hivyo ni muhimu kung'amua kwamba Boniface Mwangi anatuhumiwa na mashtaka hayo ya kuhifadhi silaha, tuseme risasi na mabomu ya kutoza machozi, ambavyo mabomu hayo yalipatikana kwake katika afisi yake ya Mageuzi Hub. Kwa hivyo kesi hii itasikizwa tena Agosti tarehe 21 na tutaendelea kufuatilia. Sasa hivi mawakili wake wanashughulika jinsi sasa atakuwa anaachiliwa. Mawakili walikuwa wanaomba kwamba akitoka hapa asikamatwe na polisi, asikamatwe manake amekwisha achiliwa na dhamana. Kwa hivyo hilo ni la kubaini, na Jaji Gideon Oenga amekwisha sema hilo kwamba atahakikisha kwamba hawezi kukamatiwa hapa na hawezi kukamatwa kufungamana na kesi hii ambayo inaendelea hapa katika koti ya Kahawa. Kwa hivyo mwelekezi wangu ananiambia muda ndio huo sasa. Tutaendelea kukuletea taarifa hii ikifika saa 1 kamili na saa 3. Kwa hivyo endelea kutazama NTV Wakesho.
Shukrani za dhati Laban Shabani. Bila shaka moja kwa moja kutoka mahakama ile ya Kahawa. Cha msingi mtazamaji ni kwamba Boniface Mwangi sasa mashtaka yake ni tofauti kidogo. Awali DCI walikuwa wamesisitiza kwamba yatakuwa yanafungamana na ugaidi. Kina chake ni baadaye kidogo.